Gadiel, mna mechi kesho, maandalizi yenu kama wachezaji, nazungumziaje mchezo unaokuja dhidi ya Simba?
Sisi kama wachezaji sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Walimu nafikiri wameshamaliza majukumu yao kwetu, kwa hiyo kilichobaki ni sisi kama wachezaji kuonyesha kile ambacho walimu wametufundisha katika mchezo wetu wa kesho.
Na Simba mnawatazamaje? Umecheza pale na mnakwenda kukutana nao kwa ajili ya msimu mpya.
Napoizungumzia Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa, kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima twende pale tukijiamini na sisi kwamba ni Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho tunataka kwenda kukionyesha katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho utakuwa sio mwepesi kwa sababu sisi wenyewe pia tumejiandaa kwenda kuonyesha kitu, kwenda kuonyesha utofauti msimu huu, kwa sababu msimu huu tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa katika mashindano tofauti tofauti, mashindano ya kimataifa kwenye ligi kuu pamoja na ili kombe ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo utakao kutanisha timu zote mbili nzuri na timu zote kubwa hapa nchini Tanzania.
Mchezaji gani mna wasiwasi naye ama pengine mnafikiria kumtazama zaidi kwa upande wa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Siwezi kusema kwamba ni mchezaji gani ambao tunakwenda kumtazama kwa sababu siwezi kujua kesho ni mchezaji gani ambao wa Simba atakwenda kuanza katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa nafikiri tunakwenda kuitazama timu kama timu. Timu kama timu, yoyote atakayepangwa sisi kwetu atakuwa ni mchezaji muhimu sana katika mchezo wetu wa kesho.
Ukiwa mmeshinda mchezo wa kesho, mwanzo mzuri kuelekea pengine kufanya vizuri katika msimu mpya wa ligi kuu.
Nadhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo tukifanikiwa kushinda katika mchezo wetu wa kesho nafikiri itatuonyesha mwanga na dira katika mashindano yetu ya mbele yote tunakwenda kucheza.
Na ikitokea mkapoteza, unaona nini mbeleni?
Mchezo ni mchezo, kuna katika mchezo kuna vitu vitatu, kuna draw, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo lolote litakalotokea itakuwa ni funzo kwetu. Tukishinda itakuwa ni vizuri zaidi, tukipoteza itakuwa ni funzo kwetu, ni jinsi gani tutakwenda kwenda kujipanga zaidi kwenda katika mashindano mengine ambayo yanafuata mbeleni.
Swali langu la mwisho Gadiel, ukuwa unapata nafasi Simba pale. Sasa hivi uko hapa Singida Fountain Gate. Tutarajie kukuona Gadiel mpya ndani ya Singida Fountain Gate?
Naweza kusema hivyo kwa sababu mchezaji kama mchezaji haijalishi kwamba ulikuwa unakosa nafasi au unapata nafasi, ni jinsi gani attitude yako ilivyo na jinsi gani the way mentality yako unavyoiweka katika michezo husika. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu cha ziada ambacho kitaonekana kwa sababu mimi ni mchezaji mkubwa, sio mchezaji mdogo, ni mchezaji experience, nimeshacheza timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi utakuwepo ni mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa na faida kwangu.
Asante sana.
Asante.